Tumehamasika kujenga tawi la Fountain Gate kwa sababu kama mbili tatu. Haswa Fountain Gate wamekuja kutufuta machozi. Tunao uwanja, hatuna timu. Kwa hiyo Fountain Gate imekuja hapa, imekuja kutufuta machozi na imekuja kutuletea swala zuri. Na tukizingatia pia mtu wa Fountain Gate kazaliwa hapa hapa, kakulia hapa, kasomea hapa, kwa wale watu tunamfahamu. Kwa hiyo karudi nyumbani, hajafanya makosa. Lakini sisi kama wadau wa Fountain Gate tumeamua kulijenga tawi, sio kwa sababu nyingine, kuhamasisha watu wa mkoa wa Manyara na hususan wilaya ya Babati ili kuweza kupata changamoto na kuweza kupata kujielewa kwamba sasa na sisi tunahitajika tupate timu inaweza kwenda hata daraja la pili, daraja la tatu, kwa sababu huyu Fountain Gate kaja kutuamsha ili tuweze na sisi angalau kupiga hatua, tuwe tuna timu yetu. Fountain Gate ana uwanja Misungu, anaweza akaamua kwenda Misungu. Kabla hajaenda Misungu, na sisi angalau tuwe tuna timu iko daraja la kwanza, angalau hatujafika huko alikofika Fountain Gate. Hilo ndio dhumuni letu na ndio chachu, na sio tawi moja. Tutajengwa wilaya Babati, tutakwenda Mbulu, tutajenga Simanjiro, tutajenga Kiteto, Hanang na sehemu zote ambazo ziko katika mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo matawi yanaweza kuwa kama 50 60.
Wito wako kwa wadau wa soka?
Kwa wito wangu kwa wadau, tuwa support. Wamekuja kututoa tongotongo za macho. Kwa hiyo na sisi tuwaoneshe umuhimu wa kwa hususan wilaya Babati tuna utaratibu wa ukarimu. Kwa hiyo tuwaoneshe ukarimu na tuwa support.
Nimefurahi sana wanababati kuhusu hii timu kuja hapa. Mimi mwenyewe kama mshabiki wa Simba nimefurahi sana. Naita hivyo, tunataka tukutane nao, tupange mipango ya hapa Babati ili tujue wazee wa hapa waheshimike kwenye hiyo timu, tupate na jezi ili tuitangaze timu yetu ya Manyara. Ndio.
Timu kuja kucheza hapa ni furaha kwetu. Kwanza ni kuongezeka kwa vipaji kwa wengine, kwa vijana wengine ambao wana nia kucheza na watacheza vizuri, kwa sababu kuangalia hata vijana wenzie na watoto kwa wengi wao ni watoto wa nyumbani hapa. Kwa hiyo tunafurahi tunapoona timu inakuja kucheza kwenye uwanja huu, tunashukuru. Tunaona hata timu mbalimbali, kwa sababu uwanja huu tayari umeshakuwa uwanja mzuri na bado unajengwa na bado unaimarishwa vizuri. Basi tunashukuru Mungu kwa kuja timu ya Singida kuja kucheza.
Wadau mmeamua kujenga tawi hapa, unasemaje?
Tunashukuru kwa sababu tawi ndio msimamo wa kusema kwamba sasa hapa kuna washabiki wa timu hiyo inayokuja hapa kutoka Singida. Ndio maana imeleta changamoto mpaka watu tunajenga matawi, na sio inawezekana sio tawi hili tu, na akajengwa mengi zaidi ya hili, kwa sababu watu wameamka kwenye mchezo hapa Babati.
Nadhani sasa hivi soka tutakuwa tunaangalia ligi za zote mkoa wa Manyara. Muda mrefu tulikuwa tuna chachu sana, tulikuwa na kiu sana ya kuweza kufanikiwa kuangalia mipira, tulikuwa tunaangalia kwa wenzetu mikoa mingine. Lakini kwa sasa kwa mkoa wa Manyara nimeona tumepanda chati kwa ajili kuonekana kwa timu kuweka kambi mkoa wa Manyara. Yaani ni jambo moja zuri sana. Alafu mkoa wa Manyara ni wadau wengi wa wanasoka. Yaani hamu nyingi ya mipira, tulikuwa tunahamu kuangalia mipira, watu wanasafiri kutoka Babati kuelekea Dar es Salaam, kwenda Stadium Arusha, kwenda Singida, lakini kwa sasa soka tutakuwa tunaliangalia Babati. Nadhani hata timu ya Simba na Yanga watani zetu tutakuwa tunawaona mkoa wa Manyara. Yaani tuna furaha kubwa sana. Mimi nawaalika wanasoka wa mikoa mingine wakaribie mkoa wa Manyara kwa ajili sasa hivi mkoa wa Manyara sio ule wa miaka 90. Nakumbuka miaka 90, 92 tulikuwa tunaangalia soka uwanja wa Kwaraa, tulikuwa tumezungushiwa uzio wa milingoti na magunia. Tulikuwa tunakiingilia kiingilio cha shilingi 200 miaka hiyo. Kwa sasa tunaingia kwenye uwanja wa kimataifa ambao hujawahi kujengwa Tanzania nzima. Ni wa mfano mkoa wa Manyara. Tanzanite Kwaraa. Hii tawi letu ni zuri na wadau wote sasa hivi kama unavyoona ujenzi unavyoendelea sasa hivi. Kwa hiyo wadau wengine tunawakaribisha sana.
Wito wangu mimi ni kwamba TFF na ialike ije Manyara. Sisi tuna maeneo makubwa ya kuweza kujenga viwanja vya michezo, na michezo iko aina nyingi. Mkoa wetu huu pia ni wa riadha, kwa kiwanja kikijengwa cha riadha pia ni sehemu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sababu michezo iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wito wangu pia Rais aangalie mkoa wetu huu, ni mkoa mchanga, basi tupewe angalau kwenye bajeti mafungu kama hayo ya kujenga viwanja vya michezo, angalau vijana pia wapate ajira, kwa sababu michezo ni ajira. Lakini pia wito wangu kwamba ili wananchi wa Babati waone kwamba serikali yetu inafanya kazi, ni uwanja ambao umejengwa hapa.
Na pia wana Singida pia tunawaalika kwa sababu hii timu imetoka Singida Fountain Gate, wameweka kambi hapa. Kwa hiyo mji wa Babati una maeneo mengi ya majengo mengi ya wageni. Kwa hiyo waje wawekeze hapa. Kwa hiyo ili michezo ikue kwenye mkoa wetu pia wa Manyara.